Jenga mtazamo chanya. Kitu kingine kikubwa sana ambacho kinaathiri mitazamo yetu, yani attitude, juu ya mambo tunayopitia ni yale maneno ambayo tunajiambia wenyewe kila siku. Profesa Charles Fenichel kutoka Chuo Kikuu cha Durham nchini Uingereza aliwahi kufanya utafiti na kugundua kuwa kwa dakika moja mtu hujisemesha maneno takribani 4,000 ambayo ni mara 10 zaidi ya maneno ambayo mtu anayaongea kwa mdomo kwa dakika moja. Hata kama hautaki, bado ndani yako kutakuwa na mazungumzo ambayo yanaendelea. Swali kubwa ni kwamba, je, huwa unajisemesha maneno gani? Watu wengi sana huwa wanajisemesha maneno yanayowasababishia washindwe na wasifanikiwe katika maisha. Kuna watu wakiamka tu huwa wanaanza kujiongelesha ndani. Utasikia wanajiambia wenyewe hawawezi, wanajiambia wenyewe hawatafanikiwa, wanajiambia wenyewe watafeli, na wanajiambia wenyewe wamefika mwisho. Hii huwasababisha kuanza siku yao vibaya na kutokuwa na matumaini kabisa ya kupata mafanikio ya maisha. Kwa sababu kumbuka kwamba mengi tunayoyasikia na kuyaona kila siku ni mambo hasi. Basi kinachotokea ni kuwa mawazo ya ndani yetu huwa ni hasi tu kila siku. Ili tujikinge na kuwaza hasi, lazima ujifunze kujisemesha. Anza siku yako kwa kujiambia, mimi ni mshindi. Hata kama katika hili ni gumu, nitapita salama. Tena ujiambie, naamini nitainuka tena. Kama wewe leo uko kwenye changamoto fulani, usianze kujiambia maneno hasi, anza kujisemesha maneno chanya. Leo kila unapohisi kuna sauti hasi ndani yako, fanya bidii kujisemesha kwa sauti ya mambo chanya. Jiambie, mimi ni mshindi. Je, wewe leo unaanza kujisemesha maneno gani? See you at the top.